Babu, babu, Jansola.
Pesa!
Haukuwa pa karibu.
Nilikuwa naenda kufunga ule mlango kule na kutizama makubwa alikuwa ananichungulia chungulia pale.
Babu tena jamani. Habari za asubuhi.
Nashukuru Mungu kuona unaniamkisha saa hizi asubuhi na mimi nafurahi kabisa kwa nguvu ya Mungu.
Sasa Jansola, leo kuna wageni watakuja. Inabidi ujitahidi ufanye usafi vizuri, yani tengeneza mazingira kabisa. Si unamjua mume wangu alivyokuwa na kelele kelele. Inabidi urekebishe.
Mzee Amiri namjua sana. Namjua. Tarekebesha hiyo isikupe shida. Lakini Mabuja, mimi kuna vitu nitaka samani, lakini
Bila samahani Jansola.
nitaka nikuulize kwa ni kama vile si tatizo zaidi, lakini tatizo kwako.
Kuna tatizo kwangu mimi? Mbona mimi niko sawa tu.
Naona wewe vraiment uko sawa vile sijui mwanamke gani duniani. Nilishaanza kuona mpaka hivi na nimekuwa hivi na ndevu za rangi ya shokola na ya rouge vyote vinachangana. Au wewe una damu gani?
Nina damu kama za binadamu kama binadamu wengine.
Hauna damu kama hizi zetu. Hata saa ingine una damu ya rangi ya weupe au shokola.
Mbona sikuelewi?
Haunielewi kivipi? Sina kwambia mambo yapo na yanapitika.
Damu yangu kama zingine damu. Kwani damu zipo tofauti?
Sasa nataka nikuulize kisamani.
Bila samahani.
Kwa nini wewe unaweza ukaitika kupigwa pigwa kama vile ngoma? Hata ngoma zinapumzikaga saa moja. Upigwe makofi, mara upigwe mikaba, mara upigwe virungu, mara viti vya ndani vinakuishieko. Naona hautingishiki wala ukereketwe. Ni nini? Ni damu gani? Mwili gani unao wewe? Wa chuma au wa beto? Nakuja mimi naona kabisa mambo mimi yananikera. Hata sio mimi
Yaani hicho tu.
tu ndio nitaka nijaribu
Hilo ni jambo la kawaida kwenye ndoa Jansola.
kukuuliza.
Yaani wengine tumelelewa, tumefunzwa, tukafundika. Yaani wengine tumelelewa mpaka kidini, kimila na tabia.
Dini inasema upigike kama ngoma.
Yaani hayo kwenye ndoa mambo ya kawaida. Dini yetu imetufunza subra.
Dini hiyo sio subira. Fimbo za hivyo hata Yesu hakupigwa hivyo. Fimbo umepigwa mpaka sisi tuko barabara kule tunasikia.
Basi babu, hilo jambo la kawaida.
Wewe sikia nikwambie.
Isipokuwa tu nikuombe kitu. Wewe nisaidie tu kuomba dua. Ipo siku Allah atambadili mume wangu. Atakuja kuwa mume mzuri kabisa.
Huyo Amiri najua.
Huyo huyo unayemfahamu huyo.
Wewe ngoja utayapata. Sema tu niambie babu nisaidie.
Unisaidie?
Basi kisha nikuonyeshe mchezo.
Hivi unaweza kunisaidia kweli? Unanisaidiaje sasa?
Tukusaidie siku nyingine. Mimi unanipatia tufranga zangu hapa siku ya si ndio na mimi nakwambia juu siku ya inga ndo gari zinaendaga kule kwetu kwa soko na kwenda kule.
Pesa si tatizo, mimi nitakupa.
Sasa mimi nitarudia kule nakuja niko dume na kufanyia vitu na kupa dawa.
Dawa?
Nakupa dawa.
Hiyo dawa ya aina gani sasa?
Si dawa ya mitishamba ya kwetu. Basi nitakuletea dawa ya vidonge. Hakuna vidonge, dawa ya mitishamba.
Yaani babu.
Kisha uone kama hata kwa natambaa hapa.
Bismillah.
Hata unasikia anakuja tu kule anakuita ni nani? Wewe na wewe unaremba.
Yaani mtambalishe mume wangu atambae. Wakati kwenye kutambaa nakumbuka utotoni huko.
Sasa wewe kwa nini wanakupiga kila siku unasikia mimi hata ukipigwa kule mwili unanivimba mimi?
Hayo mambo babu mimi siwezi.
Takuletea dawa. Unamfanyia vizavi. Kwanza kinywa tu. Asubuhi unamwona anaamka mbele sana, alikuwa anaamka na makali makali yake, anakutombokea anafanya nini? Kwa hiyo wakati hasemi wala hafanyi chochote, anakuwa anakuita mama na bado hakumzaa. Sawa. Kisha anakuja anatambaa tambaa, ndio anakufuata.
Anatambaa. Yaani anakuwa chini ya ulinzi.
Wewe si ndio utakwenda sana unamhukumu.
Hiyo mimi sasa ndo namtawala sasa.
Hata kumpiga utampiga.
Yale mpaka. Yaani hiyo too much.
Yo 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 yo.
Babu, hiyo siwezi.
Yeah.
Kwa sababu mimi nitakuwa nimebadili aya. Wanaume ndio wasimamizi wetu. Wao ndio viongozi. Ndio dini inatuambia. Iweje tena mimi nimhukumu mume wangu?
Wewe ulikuwa unasoma au ulikuwa unasoma?
Babu, hayo ni mambo ya shirki. Mimi sikubaliani na wewe. Hiyo dawa kamtafute mwingine. Lakini hapa kwangu siwezi.
Vumilia sasa upigwe kama vile punda.
Hamna shida. Subira yavuta kheri.
Vumilia uwe sawa vile punda.
Ipo siku Allah atambadili. Allah hashindi na chochote.
Bali mtoto tulitaka tumbadili na mimi mwenyewe nenda nivute pepo hapa.
Sio kwenye njia za shirki babu.
Eti unasema
Nikuvumilia babu, ipo siku yatakwisha.
la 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 la. Wewe ndio wa kwanza. Nasikia. Kwa kipigo nasikia humu ndani.
Wewe unafikiri ndoa ni aje babu?
Wewe vumilia sasa wewe peke.
Hivyo si una mke wewe?
Vumilia nasema wewe peke.
Mke kavumilia mangapi?
Sasa kwangu mimi naona mpigaga. Simpigagi. Kama alinipa kama kunipa sijui akili yake. Simpigi wala hata kofi simpe. Namkamata kama vile yai. Sasa na wewe kwa jinsi niko hapa, nitaitwa na kuja kunyanyua kitumba tumba.
Mimi naamini Mwenyezi Mungu anaweza. Ipo siku atambadili.
Bye, sina zaidi ya kuzidisha hii. Na uvumilivu wako wewe baki unavumilia.
Babu. Mimi nadhani kufa siku zitakuwa zimetimia. Mtu anakufa kwa siku zake.
Kama siku bwana, kwanza Mwenyezi Mungu anatuambia ujilinde na mimi nitakulinda. Sasa wewe umejilinda hivi na uko unapigwa kila siku. Ukipigwa mimi mwili wangu unavimba ngambo ya kumraba, mkaba, fimbo, viti, vyote vinakuishia hapo. Nashindwa hata kuingia ndani.
Babu.
Kuna
Oh, lishale. Oh, acha bwana. Sami, sikia kwambia kwa mi unajua kama ushafika hapa na kwa iko safi.
Sawa.
Niko safi.
Twende.
Hapa.
Amini nenda ndani.
Ngoja ngoja.
Oh, Amini, usinisumbue.
Ona kwambie. Sasa unajua kwambie kitu moja. Nasikia mkojo.
Usinisumbue Amini.
Nasikia mkojo.
Hapana, tulia, tulia kwanza Amini.
Hapa si toilet hapa, toilet hapa.
Toilet hapa hakuna, hapa hakuna toilet.
Toilet, eh? Hamna toilet. Ameshapata kamwe. Nishataka na mojo.
La ilaha.
Hapa umeleta nyumbani.
La ilaha.
Shapata moja mbili tatu, shafika.
Ndio umeshafika. Shafika.
Asa hapa ni wapi?
Amini. Kitu.
We Sami, nishakwambia kila siku kuwa unakunywa nani hii waita nani kafe unakunywa
Vitu unakunywa Sapora, umekunywa na kiki.
kafe.
Unapunguza.
Yeah. Unakunywa kafe. Unajua? Alafu ule mtu leo mimi nakwambia unajua raha ambazo nisikia leo.
Mimi si wa shura mimi si wa shura. Unatia mguu wangu mimi.
Ashua muona wapi?
Mimi si wa shura.
Ashua muona wapi?
Stop. Yaani mume wangu ndo hali unafikia hii. Hii. Bismillah, la ilaha illallah.
Samir, nimezeka.
Unafikia hali ya kunywa kilevi. Muislamu mzima kama wewe.
Mimi naondoka nyumbani.
Samir, subiri.
Huyu ni msazi. Huyo kalewa nani?
Lakini hivi kweli Samir, wewe si ni Muislamu wewe?
Kalewa, kalewa na kalewa.
Alafu wewe nakuchukia we baba wewe.
Unabeba wapi kwa mfano?
Yaani nakuchukia.
Huyu.
Wapi sasa?
Ningelikuwa na uwezo kuondoa duniani kama haupotei.
Mimi nawapenda wote.
Sisi tuna enjoy.
Wote nawapenda wote, nawapenda wote.
Yaani wewe hapo ndo chanzo cha mume wangu kuharibika.
Mimi.
Wewe hapo.
Wewe unanitolea masakasaka.
Leo
Usilete misekeseke.
Hivi wewe ni kama unaharibu Uislamu wako.
uzuri wa
Huyu hapa mpumbavu.
Unaharibisha Uislamu wako.
ujana
Wewe ndio unampeleka usiku kutwa. Wewe hapo.
nimepata raha nyingi.
Huyu hapa ni mpumbavu.
Umefikia hadi kulewa.
Ni mjinga mmoja asiokuwa na maana.
Mnakunywa pombe iliyokuwa ni haramu.
Mama.
La ilaha illallah.
Mama.
Mambo poa,
Samir, nashukuru sana kwa malezi ambayo unachangia wewe kwa kuharibu mume wangu.
nimepata raha.
Amiri, wewe jembe sana.
Ondoka, naomba ondoke.
Jembe unaenda.
Nenda.
Nenda huko.
Umeona sasa, umeona. Hujanuzia pombe sasa kulewa.
Yaani nachoka. Nachoka mimi, nachoka.
Hujanuzia wewe.
Ah, kunaona Sami, sikia kwambie. Hivi ni saa ngapi?
Ukinywa bia utalala fresh.
Saa ngapi?
Ukinywa bia utalala.
Saa ngapi kwa?
Sasa
Yaani nitakuwa mmelewa kweli.
umeshafika nyumbani.
Wewe kaelewa na so Sami ndio kaelewa. Mimi nimechoka tu, choka.
La ilaha illallah.
Nimechoka.
Yaani hizi sio ndoa hizi, tumeshinikiza uje kuolewa.
Nimechoka. Nimechoka.
Bismillah. La ilaha illallah. Mwenyezi Mungu niondoe mzigo.
Sio usingizi.
Yaani ni shida tabu toka nione sijawahi kuona raha ya ndoa mimi. Unaniaibisha mume wangu mimi. Yaani sijui hii ni ndoa hii. Hii sio ndoa kwa kweli.
Tuko saa 5. Wewe unatoa zana ya saa 5. Au hata usali kishimamu. Kashayo kashayo kashayo. Ndani sana.
Mume wangu usiku huu unakuja umelewa. Hivi mume wangu una aibu kweli?
Huyo akwambia lilo ni nani? Nisumbua bure. Nichoka zangu hapa huko, tafuraha zangu tasumbua.
Ee Mwenyezi Mungu, mbadili mume wangu. Ikiwa utambadili basi mwenyewe ndo najua chaguo langu mimi na maisha yangu.
Nampenda maisha. Sa Fati kwenda
Dina. Dina. We Dina we. Ara. Njoo nikupe habari. Sasa
Niaje mzee?
cha kwanza kusema ndio. Au kiona kinalala pale.
Na leo bosi amekuja amelewa siku ya leo maana amechoka.
Sasa huyu ndio wakati mwafaka.
Wa nini?
Kafimbo.
Fimbo?
Tumwambie Mabuja. Aje akakinyuke nacho fimbo inyoka fimbo, sisi tunabaki yetu nje pembeni. Jua kitajua.
Ampige nani? Pamoja na yote, Zuleha anampenda bosi wetu sana. Hawezi kumpiga.
Angemnyuka fimbo.
Hawezi kumpiga.
Tena tuna pale kwa nani pale? Huko misha mzuri mzuri lakini mikartusi.
Hapo
Ningeenda kuileta. Nikamtandika.
alafu we, mimi naona sasa we nataka yaani umekuwa sana mpaka akili zimeanza kuchatuka sasa. Upige nani?
Nafitua na mimi nataka alipishe kisasi.
Upige bosi.
Mimi nampiga bibi yake ndo ampige.
Hawezi.
Akinipa ruhusa mimi nitamchakata vizuri.
Hiyo ruhusa hawezi kukupa wala kumpiga hawezi. Hiyo ni kweli. Au tuifanye wewe.
Au nichungie mipeke, mchunge Mabuja. Nende nilete mishani usakate usakate. Kisha tujikalie kimya. Jaki amka urefu kiisha hata jua kanisi.
Ai, amelala bosi amelewa kule.
Isura mtizame kwanza, mchungulie kama anatusikia.
Anabaki pale.
Yuko.
Mabuja yeye anabaki pale, anamchunga.
Hivyo kwa melewa. Yuko muda mzuri.
Amelewa amelala pale, lakini sasa Mabuja yuko karibu yake, yuko pale. Hiyo mikaratusi yako hiyo haipige watu wengine, haiwezekani.
Au nimwambie yeye peke basi. Nimwambie yeye msoro peke amrabu.
Hawezi, hawezi. Anampenda sana pamoja na vitimbi vyote, anamfanyia hivi vile, lakini yeye bado kabisa anampenda, hawezi kufanya kitu kama hicho.
Basi kaka jishtakie
Mimi nikajua ni habari mpya unaniitia kumbe nataka kupiga bosi.
kunyuka.
Kifua.
Shaka. Nisema shaka mfa. Tena. Kato. Chapa.
Kumbe huku nataka kumpiga bosi.
Nisha za kwenye shofema.
Warundi wanasema hivi, ushakurufu asomgwa. Na wewe naona ndo hayo. Hey, nataka kifo ndugu, anambusu chuo. Kama ndo unataka.
Basi ndio nilikuwa nakuita.
Acha, acha mzee, acha.
Ndio nilikuwa nakuita.
Acha, acha, acha.
Tufanye system tu kwa wakati wa mwafaka. Na sisi tunamchukia.
Hapana, kwa kweli. Pale wetu mwachie Mungu ndio atamsaidia kabisa.
Sawa basi.
Ana nguvu, ana pesa na kila kitu.
Sawa.
Sisi hatumuwezi.
Sawa basi.
Pamoja na yote, hata kama hajielewi, unaweza kumpiga saa hizi, kesho kama huko je. Yote yani yote.
Kamkia tanijua nani ninamesha lewa.
Lazima atafanya upelelezi ajue nani amefanyia hivi.
Kwa labda mke wake.
Labda unataka hata kumkokotea mke wake sasa, na ile matatizo na sisi hatutaki
Basi tuache basi. Tuache basi. Useme interest. Lakini nilipata mchape.
Hapana, sahau hivyo, labda unaweza kama kufanya hivyo eti unamsaidia, kumbe ndio unamkokotea mazito.
Nikatuse mzuri kwa hapa hapa.
Sawa basi.
Njoo hapo nitakupiga. Toka. Toka mtoto, toka. Toka.
Mwenyezi Mungu, mbadili mume wangu. Mwenyezi Mungu, mbadili mume wangu. Anachokifanya labda ukifahamu, mbadili. Nachoka mimi, nachoka. Kila kukikucha matatizo ndio yanazidi. Mwenyezi Mungu, ya Allah, ya Rahman, ya Jabbar, mbadili mume wangu mimi, naomba nipate raha ya ndoa mimi, naomba nipate raha ya ndoa mimi. Nachoka mimi ya Allah, ya mwenye kujibu maombi, ya mujibu nijibu na mimi ya Allah, ya mwenye huruma, mbadili mume wangu mimi, nachoka.
Mshenzi mkubwa, mchawi wewe. Eh? Hivi imekuwaje mpaka mimi nalala barazani? Eh? Sinakuuliza. Imekuwaje mpaka mimi nalala barazani tu?
Mume wangu, jana ulikuwa hujielewi, umekuja umeelewa kweli.
Wewe, funga mdomo wako. Jana kwa sifaini. Sijielewi. Maana mimi nilikuja hapa akili zimeruka, niko mwenda wazimu, sijui na kama nimeletwa vipi, sijui kama niko vipi. Unaweza kanitoa chumbani. Leo ndio kimenuka. Leo ndio kimenuka. Nataka nikuulize, imekuwa vipi mimi kulala barazani hali ya kuwa nina chumba changu, kila kitu kimeenea kwangu. Na afu nashuka unanifunika. Mshenzi mpumbavu mjinga, warozi wanga wakubwa nyinyi. Leo kimenuka. Yaani hapa sitokuelewa. Mtoto. Mtoto mwanamke akikuona kabisa wewe kabisa umenyooka mwanadini, umekaza vizuri. Leo imekuwaje unanitoa ndani, unanilaza barazani. Alafu nisitoshe nashuka. Mungu wangu, basi sijaona ishuka. Wewe ishuka elfu siku gani? Ikafanana nguo yangu. Ndio maana nilipona wale warozi wako. Mjinga mkubwa wewe. Mwanamke aina gani wewe? Huyo alikwambia kama Amira anarokoka ni nani? Hebu nitazame uone. Nina kichwa kigumu we mama we. Nilipita sehemu hizo, nilishaaga. Ufipa nimepita mama.
Subhana.
Subhana, unamjua wewe. Ubwari nilipapita. Unasikia? Alafu tukamalizana ubembeni pale chini pale ofisi tulimaliza sisi. Afuata kuniambia ujinga unanitoa huku, utanieleza ni nini hasa kimekutuma mpaka unanilaza barazani hapa. Tena nitakupiga leo. Nitakupiga.
Mume wangu, jana ulikuwa hujielewi, yaani hujui kilichotokea siku ya jana.
Hebu jeshimi tena, alafu badala kunivinga basi hata nguo za kulalia unaniacha na hizi hizi nguo. We mama umetumwa? Eh? Hakuna kioo hapo. Sasa hata nywele zangu zimeisha zote zimeruka. Tu mwanamke, tunaanza kuwaokopa nyie. Na tabia chafu za ujinga za rozi urozi tu. Eh? Una hebu sogea hapa. Sogea hapa mbio. Shenzi mkubwa wewe. Nataka uniambie huyu Rozi naye kukufundisha.
Tabia ya kumtoa mume chumbani unamleta barazani kulala. Hiyo tabia umeitoa wapi?
Si kweli mume wangu, jana ulikuwa hujielewi.
Sijielewe, eh? Utanielewa chumbani. Pita huko. Mshenzi mkubwa wewe. Unataka mjinga hapa. Utakipata huko ndani mpumbavu mjinga wewe. Pita huko.